Ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy.
Wewe unaokota.
Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo, siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa wa kwanza. Wa kwanza yupo Nandy.
Eh?
Nandy. Na msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki album.
Alipewa tuzo,
Alipewa, unapewa ile
certificate.
yes.
Okay, sawa. Okay.
Wa kwanza.
Tukubaliane na Ricky Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa. Kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na Puerto Rico na Kilatini wale. Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo. Tetema Diamond hayupo? Hamna cha kusema remix. Tetema ni ya nani? Maluma angeionea wapi? Bila Diamond kusupport.
Baba Levo tumalize.
Lukuga yumo.
Sawa. Baba Levo tumalize kwenye hili.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo. Kwa sababu yeye ndo alipromote yule Maluma kaona nini nini. Yesu ndo alimpromote Rayvanny. Alimpromote Rayvanny mpaka Lukuga nanili Maluma kaona kama kuna wimbo unaitwa Tetema ni nani? So WCB. Ni WCB, so WCB. Sasa hayo sio mafanikio ya WCB. Kwenye collab kama WCB, kama Lukuga akiona mtoto wake anapata tuzo anashangilia eti yeye ndo kamtengeneza. Kwenye nini? Kwenye Tetema yumo hayumo? Mama nini? Kwenye mama Tetema ni Maluma ameamua kucheza kuepuka mambo ya copyright. Okay, sawa. Okay, sawa. Hayupo lakini mtoto wake ndo kachukua. Ina gani hiyo? Hiyo lakini hata ukitoka si unakuwa, kwani ukihama kwenu ndo unabadilika kutoka kwenye mtoto wako? Nani? Kama nishamzalisha matoto.
Baba Levo onyesha Harmonize. Umekiri wewe mwenyewe hapa leo na hii itaenda kubaki. Kwa fedha.
Nikikutana naye, nakutana naye kwenye ino wapi wapi, tukikutana ananikubali jamaa yake, ananitupia 500,000 milioni, tuna nacheza na enjoy, ni mtu safi. Kwani ana ubaya gani? Mimi sielewi.
Sasa mbona lakini humuongelei positive sana? Yaani umekuwa ukimuua
Hivi nikisema Harmonize ni mtu safi, hiyo nimeongelea negative.
special kwenye mafanikio yake ya muziki.
Yapi ambayo nimeongelea negative?
Hata hizo issue za tuzo
Hizi tuzo ni ndogo. Eh bana, nitakupiga. Hizi tuzo ni ndogo. Hizi tuzo ni ndogo. Si kama unanielewa. Nisikie nikwambie huko. Kwa kama mtashangilia hizi za hizi tatu, mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu. Nikawashindilia watu nne nne ngapi ngapi. Simesema tuzo ni tuzo. Hizi tuzo kwa hizo hata mimi naweza kuanzisha. Ni sasa tu kwa sababu labda mtu anakaa Marekani. Lakini mimi kwa mfano siona niko Swahili Restaurant wananipeleka China. Taanzisha tuzo nikiwa China. Wasanii watakuja kupokelea China.
Anisa usiende kumpokea airport na anakutoaga fedha.
Nani?
Na Harmonize.
Siwezi kupokea utoto huo wewe. Huo ni utoto. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza anaweza asipate watu wa kumpokea. Mtaenda waandishi wa habari mtajaa, labda apeleke makosta kwenye hizi vyuo. Kama kuna makosta huwa yanapelekwa kwenye vyuo ili wajae airport ionekane kama ushaona mashabiki wanalipwa.
Lakini Mwijaku atakuwepo.
Nani? Asa Mwijaku ni international, unaongelea mtu ambaye
Sawa, mimi na swali na mimi niulize. Baada ya Diamond kushinda tuzo ya MTV EMA, alimposti mheshimiwa Mwana FA, akataka ampongeze Diamond kwa sababu pengine kuna watu wanahisi hawa watu.
Yeah.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.